Kusudio letu la kuwa hamasa hii, sisi wenyewe tuwe tayari kufanya hamasa kwenye tawi letu, lakini vile vile kuonesha mfano, na mfano mkubwa tayari ushakuwepo, kwa sababu katika tawi hili la Chanjaani lina hamasa hii ambayo tunaifanya itakuwa ni ya tatu. Kuna hamasa Hatupoi, kuna hamasa ya kundi la kwanza hilo, lakini la pili kuna hamasa amani haichezewi. La tatu kuna hamasa ya ndani ya tawi letu. Sasa naona ni kitu kimoja kikubwa sana kinachofanyika hapa katika tawi letu au katika wadi yetu. Kwa hiyo sisi vijana wangu muwe tayari kwa hili, kwa sababu
Assalamu alaikum.
tunataka tufanye kitu ambacho chenye tija kubwa katika jimbo letu hili au katika tawi letu hili ya wadi ya Madungu. Tupambane kwa hali na mali, lakini tulete ubora katika chama chetu.
Kitu gani kitawavutia watu? Ni kuhamasisha. Kwa hiyo hata kama watu 15, 20 wamejitolea kutaka fanya hili, basi hawa wataleta watu 200 katika hili. Muhimu ni imani, nia na ukweli katika nafsi zetu. Kuna wengine, mimi nitajiunga sehemu fulani kwa sababu nipate kitu fulani. Kwa hiyo endapo kwamba itapatikana kile kitu fulani, mtu huyu anakuwa si wetu tena. Kwa bahati, katika watu ambao wamejitolea au katika changamoto za kujitolea, na mimi naweza sema ni mmoja wapo, kwa sababu nilikuwa na bodaboda kipindi hicho, nikiendesha bodaboda, na nilikuwa na maskani yangu pale nyumbani, na nilikuwa nikijitahidi ala kila kitu kwa sababu kwamba vijana wangu waweze kufanikiwa katika shughuli kama hizi. Nikaenda chamani siku za mikutano, namuomba kipindi hicho katibu wa chama ni Bi Mafunda wale. Namuomba Bi Mafunda, na maskani yangu, naomba unipatie japo kikeri, lakini uende kwenye mikutano. Nenda pale naomba japo fulana mbili, lakini vijana wangu wapate. Na siku ambazo nitakosa, maana ijatokezea siku wakosa, tukaambiwa leo gari hamuna, basi nachukua boda boda yangu, nachukua vijana wengine napeleka Pujini, wengine naenda Chanjaani hapa hatupoi ipo gari, wengine na nasambata na ile, kwa sababu wale vijana ili waweze kuvutika na ile. Kwa hiyo inshallah, ndugu zangu vijana, tujitahidini, tujeni kimalengo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hicho hicho dhamira yako ulionayo utafanikiwa, lakini tushikamaneni katika hili.
Magrupu mawili kama alivyotangulia katibu yangu kueleza, grupu la hamasa la Hatupoi na la Amani Haichezewi, lakini tumeamua tuanzishe grupu nyingine la tatu kwa sababu ya uhitaji ambao umeongezeka zaidi, lakini pia kuna mambo ambayo tumeyakusudia tuweze kuyafikia, na kwa uwezo wa Allah, kwa kutokana na umoja wetu na ushirikiano wetu, tunaweza kufanikisha panapo uhai na majaliwa.
Hichi kitendo cha kuwepo hapa ambacho katibu amekifanya kwa kushirikiana na viongozi wenzake ni miongoni mwa vitendo ambavyo wanafanya viongozi ambao wana vision kubwa, wana mtazamo mkubwa wa wapi tunaelekea na wapi tunawaelekeza vijana kwa maslahi ya taifa hili. Kwa hiyo kwanza nikwambieni kama vijana wenzangu kwamba hichi kitendo ni kitendo kikubwa sana kwa namna ambavyo kijana ametajwa kama mtu mwenye msaada mkubwa katika taifa lolote. Kwa hiyo hapo ulipokaa sasa hivi, elewa ya kwamba una mchango mkubwa sana kwenye taifa hili.